ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fa'alaika an tughayyira min hayatik, ni juu yako kuyabadilisha maisha yako. Limadha, ni kwa nini? Saufa tuzanu inda Allahi lahman wa shahman, hakika utakwenda kupimwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nyama zako na mafuta yako. Mwanadamu unatakiwa ubadilike. Mwanadamu unatakiwa uyaache yale maovu unayoyafanya, kwa sababu hauna nafasi ya kuendelea kuyafanya maovu alafu Allah jalla fi ula akakuacha bure bure hivi. Haiwezekani. Lazima mimi na wewe tukapitie kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakwenda kupimwa kila ambalo lipo katika mwili wetu mbele ya Allah jalla fi ula. Qala Allah jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, faman thaqulat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa ni nzito, bimaana siku ya Kiyama ameyafanya mazuri katika dunia, amefanya ibadat, amefanya mambo ambayo ni ya kheri mbalimbali. Kwa yule ambaye mizani yake itakuwa nzito mbele ya Allah jalla fi ula, kwa yale mema aliyoyafanya katika dunia, faulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu mbele ya Allah. Usione haya mema unayoyafanya kwenye dunia ikawa malipo yake huyaoni, kwa sababu wanadamu wana sifa ya kutaka kufanya kitu waone malipo yao pale pale baada ya kufanya kitu kile. Ndiyo maana Allah jalla fi ula akayafanya haya malipo kuwa ni fiche. Unaposwali kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kufikia isha, hauyaoni malipo yake kwa macho, lakini siku ya Kiyama ndiyo utakwenda kuyaona malipo yale mbele ya Allah jalla fi ula, ikiwa mizani yako imekwenda kuyainua juu yale makosa yako, kuonyesha ya kwamba mema yako ni mengi kuliko makosa yako. Hapa ndiyo utajua ala, kumbe kule duniani haikuwa bure bure kuyafanya yale yaliyokuwa mema. Sasa yule ambaye mizani yake siku ya Kiyama itakuwa juu kwa mambo mema, Allah anasema faulaika humul muflihun, hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye mizani yake itakuwa chini, bimaana ameyafanya maasi, kwenye liwati usiulize, kwenye zinaa usiulize, kwenye pombe usiulize, kwenye riba usiulize, kila aina ya uchafu ameukusanya katika dunia hii, mpaka uchafu ule umekuja juu kuliko yale mema aliyoyafanya kwenye dunia. Faulaika, Allah anasema watu hao, alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, ndio wale ambao waliopata hasara kwenye nafsi zao watakuwa kwenye moto wa Jahannam milele, ndani ya moto wa Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 102 mpaka 103, hayo maneno utakwenda kuyapata. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, tawaqaf, simama, koma, acha, wataamal fi akhlaqika wa tibaika, na ujaribu kuzingatia Zile tabia zako ulizokuwa nazo na akhlaki ulizokuwa nazo. Wakad nazala shar'u minas samaa, hakika imeteremka sheria kutoka kwa Allah jalla fi ula, liyughayyira tibaa, lengo ili ibadilishe tabia za watu. Qur'ani ya Allah imeteremka, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimeletwa, lengo ni kubadilisha tabia na akhlaki za wanadamu. Fahujjatuka ghairu maqbula, hoja yako mbele ya Allah ya kujitetea itakuwa haina kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae ukayafanya maovu katika dunia utegemea kwamba utakwenda mbele ya Allah jalla fi ula uende ukajitetee. Miongoni mwa kujitetea umwambie Allah, mimi nina watoto wengi, naomba chukua watoto wangu wasweke ndani ya moto wa Jahannam, mimi baba yao niweze kwenda kwenye pepo yako ya Allah. Hata siku moja haliwezekani. Na lau kama lingewezekana hilo, basi lingewezekana kwa Abu Lahabi. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Engeokoka huyu ami yake Mtume ambaye ni Abu Lahab, alikuwa ni Mkuraish, alikuwa ni Mwarabu, alikuwa ni famili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi kungekuwa na uwezo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtetea ami yake kwa ajili ya kwenda peponi, lakini Allah tayari anapiga muhuri ami yake akiwa bado yuko duniani ya kwamba tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahabi na yeye mwenyewe amepata hasara. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haiwezi kumsaidia mali yake wala alichokichuma duniani mbele ya Allah, hakuna kitakachomsaidia. Na wewe chukua mfano, huna jinsi ya kujitetea mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kinachotakiwa, simama, badilika kwenye yale maovu ambayo unayoyafanya. Kama wewe ni mzinifu, achana na zinaa. Kama wewe ni mnywa pombe, achana na pombe. Pombe haiwezi kwenda kukutetea mbele ya Allah jalla fi ula. Achana na riba, itakwenda kukuweka pabaya mbele ya Allah jalla fi ula. Swali, soma Qur'an, funga saumu za sunna mbele ya Allah, ndivyo vitakuwa ni watetezi wako mbele ya Allah jalla fi ula. Yambaghi alaina an najtahida fi taghyiri ma nahnu fihi, inatupasa sisi wanadamu tujitahidi katika kuyabadilisha yale ambayo tunayoyafanya au yale ambayo tupo ndani yake. Wa an na'lama, na tuweze kujua, anna almustaqbala alhaqiqiya, hakika mwelekeo wa kweli, huwa ma yati, ni ule unaokuja mbele yetu ambayo ni pepo ya Allah jalla fi ula, la ma madha, wala siyo dunia ambayo itakayopita tutaiacha dunia. Ukikaa kwenye hii dunia, dunia si chochote, si lolote. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia, haukuwa uhai wa dunia isipokuwa ni starehe chache, isipokuwa ni starehe ndogo ambayo inamdanganya mwanadamu. We mwanadamu hutii akili, mbele yako kuna starehe ya milele na hii dunia ni starehe chache ya kupita. Unaachaje starehe ya milele? Unapotezwa na starehe ambayo ni fupi ya miaka 50, miaka 60, miaka 70. Allah akikupa bonus ni miaka 80 ikiwa akili yako bado ipo. Leo unaachaje starehe ya milele ya Allah ambayo ni starehe ya pepo yake Allah?
Unaachana nayo kwa sababu ya hii dunia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipigia mfano ni kama mfano wa msafiri ambaye aliyetembea mwendo mrefu akawa amechoka, akaona kivuli, akapumzika chini ya kivuli cha mti, kisha baada ya kurudisha nguvu akaondoka, akakiacha kivuli kile. Maana yake msafiri huyu ni mimi na wewe. Hapa duniani ni kama mfano tu wa wasafiri, na kile kivuli ndiyo hii dunia. Ni kama tumepumzika baada ya mwendo mrefu. Baada ya hapo safari inaendelea, ambayo ni safari ya maisha ya kaburini. Umejiandalia nini kuhusiana na maisha ya kaburini wewe? Maisha ambayo hausabiwi kama uko duniani wala kama uko akhera. Hapa ndipo anajulikana mwanadamu kama alikuwa ni mwema katika ulimwengu na katika dunia, basi kaburi lake litakuwa raudhatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi. Atakuwa ananeemeka, starehe zile za peponi ataanza kuzitumikia hapa. Lakini ikiwa unafanya uovu, unafanya maasi, unachoambiwa wewe unajua zaidi kuliko anayekwambia, kaburi lako litakuwa ni shimo miongoni mwa shimo za motoni, na utaanza kuutumikia moto wa Jahannam ukiwa ndani ya kaburi lako. Na uthibitisho wa haya, hebu kumbukeni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mmoja ikiwa anatembea na masahaba zake, kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hakika hawa watu wawili waliozikwa kwenye makaburi haya wanaadhibiwa na Allah jalla fi ula, wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kutokamana na madhambi makubwa. Faqala, Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na umbea na usabasi na ufitinishaji. Anakuja kwako anakwambia fulani amekwambia hivi na hivi. Sio maneno mazuri anayokwambia, lengo ni maneno ya chuki, anayapanda kwenye nafsi na moyo wako, kisha anaondoka, anaenda kwa mtu mwingine, anamwambia fulani amezungumza moja mbili tatu kuhusiana na wewe. Watu wawili hawa wanapokutana, wanakwaruzana, wanatukanana, wanapigana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji wako. Allah lazima akuadhibu kuanzia kwenye kaburi lako. Na huu ni mfumo ambao watu wanaishi nao sana katika dunia. Leo waweza kumuona mtu anaishi na mkewe vizuri, hawana ugomvi, wana amani, lakini kumbe kuna majirani linawakera, linawauma lile jambo. Anakwenda kwa mke wa jirani yake yule, we huna habari na mume wako, mume wako ana shida hii na hii na hii, mume wako tumemuona akiyafanya haya. Yaani ni mambo ambayo ni ya uchochezi, lengo anahitaji ile ndoa isambaratike, iharibike. Sasa swali liko hapa, ndoa ile ikishaharibika umepata faida gani wewe? Kwenye akaunti yako ya benki umeingiziwa milioni 100. We ni mjinga wa mwisho. Unafanya jambo ambalo litakuweka pabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo marafiki wanakosana kwa sababu ya umbea na ufitinishaji. Leo majirani wanakosana kwa sababu ya ufitinishaji na umbea. Sasa mtu wa aina hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwanza kwenye kaburi lazima atumikie adhabu, na ikiwa inamsubiria baada ya hisabu adhabu akaitumikie. Kisha pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa amma al-akhar, na ama mwingine, kana la yastatiru wa fi riwayatin la yastabri'u min bawlihi, alikuwa hajihifadhi vyema wala kujisafisha vyema kutokamana na mkojo wake anapokojoa. Leo kuna watu wanaingia vyooni pale, watu wazima, Wana mvi zao, wana ndevu. Mtu anaingia anakojoa kusimama pale. Hivi ukai ukafikiria wakati unakojoa kusimama ni mkojo kiasi gani ambao unaruka kwenye mavazi na mwili wako, kisha baada dhalika unakuja ndani ya msikiti, Allahu Akbar, unafunga sala wakati sala yako imekosa kitu ambacho kitaifanya ikubalike mbele ya Allah, nayo ni usafi wa mwili wako na mavazi yako. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanazunguka chini ya hutuba yangu, limadha anta ghadhubun, ni kwa nini wewe mwanadamu unakasirika? La yaqifu amama ghadabika ahadun, hawezi kusimama mbele ya hasira yako mtu yoyote. Haya niliyoyazungumza kama umeyafahamu na kuyaweka kwenye akili na kuyafanyia kazi, hasira zako za kijinga utaziondoa. Leo inafikia mahala mwanadamu anakasirika, anaambiwa qala Allah, qala nini wewe, kwenda zako huko, sio niambia maneno hayo mimi. Yaani amekasirika, hata Mungu hataki kumsikia Mungu. Wakati mmoja namshuhudia bwana mmoja alifanya makosa katika kumrekebisha kwa kutumia njia hii. Watu wamekasirishana, watu wameshikana matai, wanavutana nguo. Yeye akaja pale katika kuwazuia, anawaambia sallu ala nabi, sallu ala nabi, yani mswalieni mtume, mswalieni mtume, kama watu wengine wanavyofanya. Hapa mtume atatukanwa tu, kwa sababu yule mtu mwenye hasira hatomkumbuka mtume. Baadaye ndo atakuja jua aliambiwa sallu ala nabi. Sasa baada ya kwamba sallu ala nabi, nabi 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 nini bwana, kwenda zako, ngumi zikapigwa sawa sawa. Pale kisheria watakiwa mtu umwambie mlani sheitani, jiepushe na sheitani, jilinde na Allah na sheitani. Huenda akakumbuka ya kwamba la, kumbe huyu ndiye sheitani, anataka yukia bainana la adawa, anataka kuleta baina yetu uadui. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.